Niseme nini Baba, niseme nini Baba, bali ninashukuru.
Uwezo ulinipa maana BWANA atuambia hivi, nyumba ya Israeli nitafuteni mimi, tumtafute. Sasa tutamtafuta kwa nini? Lazima tumtafute kwa matendo mazuri, lazima tumtafute kwa neno lake, lazima tumtafute kwa kuomba, lazima tumtafute njia zetu ziwe salama, kwa sababu tunapotembea popote lazima tumtafute Mungu, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima uangalie kwamba unaelekea wapi, unaenda wapi, na safari niliyeacha, safari niliyeanza inatembea na Mungu kweli. Kwa hiyo ithibitishe mbele za BWANA kwamba unatembea na Yesu. Lazima utembee na Yesu na Yesu atatembea na wewe. BWANA Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu ni kwamba tafuteni mema. Kwa mema, tutafute mema. Tutafute mema kwanza, tutafute mema. Ndio maisha yetu yatakuwa mazuri. Maana tutafute Ukristo. Tukishatafuta Ukristo, maana tutatafuta kwa kuomba, kwa kutenda matendo ya Mungu. Kwa hiyo tutafute kuishi maisha mema ya Kristo. Angalia watumishi wengi waliishi maisha mema kwa sababu walizidi kutenda mema, na sisi tuzidi kutenda mema ili siku moja tuishi maisha matakatifu. Inazidi kusemaje mtumishi wa Mungu?
Nasema bali msitafute Betheli wala
Bali tusitafute mabaya, tusitafute mabaya, tusitafute mabaya dunia, tutafute ya Mungu, tutafute ya Yesu Kristo, tutafute ya Yesu Kristo, maana tusiyatafute mabaya ya ulimwengu, tutafute ya BWANA. Maana tukitafuta ya BWANA, maana tutarithi ufalme wa Mungu. Lakini usipotafuta ya BWANA, ndugu yangu, kila siku ni shida na matatizo. Kwa hiyo tafuta ya BWANA. Kwa hiyo tuishi maisha matakatifu ya Mungu.
msiingie Gilgali.
Kurithi ufalme wa Mungu. Tazama, Yesu alikuwa anatafuta. Yesu anatafuta, anaponya. Yesu anatenda matendo mazuri. Yesu hakuweza kuwa na kundi. Yesu alikuwa anatenda mambo mazuri. Kwa hiyo na sisi tuishi maisha ambayo inapendeza Mungu. Nazidi kusemaje?
Inaendelea kusema wala msipite kwenda Beersheba,
Tusipite kwenda huko porini porini, tunaenda huko tunatembea mbali na Mungu. Tusitembee mbali na Mungu, tusitembee huko na huko. Huko na huko tunatembea. Maana kwamba tunaacha njia ya BWANA, tunatembea, tunaanza kuwa na vikundi vingine ambavyo tuwezi kusaidia. Jambo nzuri ni kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu ili tuishi maisha matakatifu. Nazidi kusemaje?
kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani na.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, bali ninashukuru.